Ukae ukijua mojawapo kati ya hawa vijana wako kuna mtu anatusaliti.
Na namfanyia Ana kwa kitu kimoja tu kikubwa, kwa sababu ameamua kunikabidhi moyo wake na vile vile kunivumilia kwa mambo yangu mengi.
Mimi nina familia, nina watu wanaonitegemea nyumba yangu, na siko tayari kuipoteza familia yangu, Richard. Sipo tayari, nitafanya juu chini.
Ana, nakupenda sana. Nakupenda sana.
Ndio upendo ambao umeamua kunionyesha leo.
Mimi kunaweza tuua hata askari mmoja, tupeleke message kwa jeshi la polisi. Na ikiwezekana tuanze na huyu Richard ambaye anatufuatilia sana. Itakuwa vizuri.
Kwani unahisi ni kwa nini ameniambia kwamba bado unajihusisha na hizo biashara?
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawa kumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda yawa.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo.
Hivi hauko tayari kuniomba msamaha?
Unaongea na nani?
Kwani kuna mtu mwingine humu ndani?
Oh. Basi naomba unisaidie kitu kimoja. Hivi viatu ninavyovivaa mimi, naomba uvichukue wewe, uvivae wewe, kisha unijibie hilo swali.
Hivi unaona sawa kuniumbua mbele ya watoto wangu? Eh?
Wewe unaoita uchafu. Je, na kusingizia ukweli?
Hata kama.
Sasa basi, kuanzia leo maneno madogo madogo humu ndani siyataki. Nitakuja kukuchefua. Nyumba tukaenda chungu.
Mimi ndio mwenye nyumba na mimi ndio natoa amri hapa ndani.
Sawa, kama ni mwenye nyumba. Sisi wengine yatima. Utatulia maana hatuna pa kwenda.
Baby. Vipi, mbona hujajiandaa?
Mimi sijisikii kwenda.
Kwa nini?
Naenda wapi sasa?
Ana. Ndio maana nikakwambia ni surprise. Sasa kama ni surprise nakwambia vipi tunakwenda wapi?
Hans, nimechoka kuwa disappointed. Yaani niambie tu kwa kweli.
Okay, what if hiyo disappointment ambayo wewe unaitegemea, Ndio ikawa surprise yenyewe?
Nina moyo Hans, eh? Naumia. Naumia.
Ya, mama. Nilijaribu kwenda makao makuu ya mawasiliano kwa ajili ya kutaka kujua namba ya Natasha imetumika lini na wapi, lakini nilichokigundua kuna namba kama 6 hivi zote zimesajiliwa kwa jina la Natasha.
Ulijaribu kuzipiga?
Hapana, sijazipiga, lakini ziko monitored kuona lini zitatumika.
Basi naomba unipatie hizo namba.
Sawa mama, lakini nahisi kama tutaharibu kazi.
Tutaharibu kivipi?
Kwa sababu akijua kama ni wewe umemtafuta, huoni kama anaweza kama hata mtaa wenyewe.
I know. Lakini pia naomba utambue hata siku moja sikuwahi kuwa na malengo ya kukuumiza kwa lolote lile.
Tunaenda wapi?
Sikia, mimi ningeomba Wewe ujiandae, alafu mengine yote utaenda kuyaona huko. Leo nataka nikuonyeshe mapenzi yangu kwako.
Umeshaniumiza, saizi unatafuta namna ya kujikosha, sio?
Hapana, mimi nadhani wewe umeisoma picha vibaya pasipokuwa na kujua ukweli uko vipi, ila mimi moyoni ndio natambua ukweli ukoje. Nakusubiri Ana, niko nje.
Sikia, mimi natamani hata kuisikia sauti yake nijue kama ni mzima, na sina uhakika kama hizo namba ni yeye anazitumia.
Sijui.
Je, kama kuna mtu labda aliokota vitambulisho vyake afu akaenda kusajili hizo laini akawa anazitumia?
Sijui.
Halo? Hey, Natasha mwanangu jamani. Uko wapi mwanangu?
Niko wapi hapa?
Mambo.
Poa.
Samahani bwana, nikashindwa kukuamsha asubuhi na mapema. Najua ulikuwa umechoka. Na nilikuwa na vijikazikazi viwili vitatu pale, nikasema nisikusumbue.
Hapo nimekuja mwenyewe, umenilazimisha.
Umekuja mwenyewe, kwa nini unauliza hivyo?
Nani amenivua nguo sasa?
Ni mimi.
Hey. Hatukufanya chochote.
Hatujafanya kitu, lakini ulinilazimisha sana na mimi nilikataa kwa bahati nzuri.
Asante.
Lakini utanisamehe sana kama utakuwa umejisikia vibaya kwa kuja kulala nyumbani kwangu na ulikuwa umelewa. Inawezekana ulikuwa hauna maamuzi sahihi, kwa hiyo naomba unisamehe kidogo.
Sawa, usijali.
Karibu.
Asante.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Baby, nakushukuru sana kwa kunipigisha hatua kuiendea ndoto yangu ya kuwa daktari.
Unajua Ana, mimi nakuamini sana na nataka pia uamini kwamba nina mipango mizuri sana kutuhusu sisi.
Asante sana kwa kuniamini.
Natamani maisha yako pia kila siku yawe ya full of surprises. Kila kukicha. Na sio kama nafanya haya labda kuonyesha sifa au ninazo sana, hapana. Na sio kwamba nataka labda nikuleweshe ili uone nafaa sana alafu naenda kutoka na wanawake wengine, hapana. Ila nafanya haya yote kwa sababu wewe ndio dunia yangu.
Niamini mimi, yani Ana akipenda amependa, na ukimwonyesha heshima basi ndo nakuwa chizi kabisa wa mapenzi.
Nakupenda sana waridi wangu, na hakika wewe ndo unaugusa moyo wangu.
Mimi nikisema niseme neno nakupenda, basi itakuwa maybe jepesi sana mdomoni. So for now, acha mimi nikuonyeshe matendo.
Oh yeah? Okay.
Ulinipigia simu?
Ya, mimi nimefika muda si mrefu. Nikakupigia simu nikahisi labda pengine utakuwa uko ndani.
Yeah, nilitoka kidogo lakini stress ila na furaha kidogo.
Nini tena?
Natasha jana kanipigia simu.
We.
Sorry.
Your phone.
Samahani, naomba niongee na simu.
Nini shida?
Hello? Hello?
Nina kitu ambacho nataka tuongee na ni muhimu sana.
Okay, uko wapi?
Niko mbali kidogo, lakini ndani ya nusu saa nitakuwa mjini. Tukutane mgahawani.
Uko salama?
Ndio.
Okay, sawa.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na baba tu.
Kuna shida yoyote?
Si unajua kesi zao tu za mashamba sasa.
Okay. Haya.
Kweli?
Ndio.
Kwa hiyo uliongea na mpelelezi?
Eh, niliongea naye nikamuuliza kila kitu.
Baba, Natasha amepiga simu.
Najua.
Lakini mbona hauna furaha?
Furaha gani?
Basi. Leo mimi sitaki maneno.
By the way, Natasha amejifungua mtoto wa kike.
Oh, ni jambo zuri. Aisee, ukiwa unataka kwenda, hebu niambie twende wote mama.
Sawa. Sawa.
Baba, ila mimi sioni kama unafanya sawa katika hili.
Mimi hapa ni kwangu. Hapa ndiko ninakotoa sheria na kupanga kila kitu.
Hata kama baba,
Ikiwa utamwacha mkeo azae nje ya ndoa, alafu kaanza kulea kumfulia mtoto mwana haramu, ni wewe, sio mimi.
Lakini mzee, katika hili mimi nadhani hata ungekuwa na shukrani kidogo, kwa sababu hata hii kujua ni bahati. Kuna watu wanalea watoto ambao sio wa kwao mpaka wanakutwa na mauti.
Na ndio maana sitaki kumuona yeye, kwa sababu hata akifa sina habari naye. Yeye sio mwanangu.
Baba, anayejua mtoto ni wa nani ni mama.
Ndio, na ameungama, amekiri.
Hivi mzee, inakuwaje kama mama hakukwambia ukweli kuhusu David na Ansi? Labda na wenyewe pia nao sio wanao, ingekuwaje?
Akisema hivyo hata na wao pia wataondoka. Hakuna kitakachobadilika.
Mimi naona mzee, katika hili kama unakosa busara kidogo. Busara zako zinapotea sasa.
Hasa kwa tabia ulizonazo inaonekana kwamba hawa pesa wanangu hawalingani na tabia yangu mimi. Na ninakwambia hata wewe ukizidi kuzungumza hapa, wewe pia nakufukuza.
Umejitahidi kuwahi, maana nilijua utaniweka hapa.
Just one time, all right?
Yeah.
Ila kiukweli Ana, nimechoka sana.
Pole.
Ni kwa sababu na kuhusiana na swala la Mr. Richard kutufuatilia sisi.
How?
Kiukweli hata mwenyewe sijui na wala sijui nisemaje, sijui kwa nini.
Jo, kuna mtu anatusaliti au wewe unanisaliti kwa kuwa unajua position niliyopo?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Ana, mimi sijawahi kukusaliti wewe hata siku moja, na wala sitegemei kukusaliti siku yoyote ile. Na ndio maana unaona hata wakati zile share za hospitali zinagawiwa nilipinga mimi Madam Jane asizipate zile share. Kwa hiyo sina sababu ya kufanya hivyo.
Sikuamini kwenye swala la Richard.
Okay. Hivyo unafahamu kwamba Mr. Richard ameshajua mimi najihusisha na madawa ya kulevya. Anajua kila njia kwamba kila mambo yangu ambayo mimi nafanya. Lakini pia amefahamu kuhusiana na wewe kujihusisha na haya mambo. Ameyajua. Na alinipigia mimi simu jana na leo, ameniambia hizo hizo habari. Na akasema kwamba hata asipotukuta na uthibitisho yuko radhi sisi kutuua.
Jo, hakuna mtu yoyote anayejua kama mimi najihusisha na madawa ya kulevya zaidi yako wewe. Maana huwa siji kwenye shughuli zenu. Zaidi ya kukupa wewe pesa tu ya kuanza hii kazi. Tena tukiwa hawa wawili. Nakwambia ukweli, asipokuua Richard, mimi nitakuua.
Sikutegemea kama ungeitika wito wangu.
Usijali baba, wanasema kwamba kataa neno usikatae wito, na ndio maana niko hapa.
Nimependa busara yako.
Asante sana, nashukuru.
Unajua sijawahi kukata tamaa kwamba wewe ndio unafaa kuwa mke wa Hans.
Baba. Lakini sasa mbona ni muda mrefu sana mmekuwa mkinikwepa, mmenitenga. Yaani uzito mwingi mmeupa ile sehemu ya pili.
Unajua ukishindana na mtu ukashindwa, basi ungana naye. Alafu unarudi unajipanga upya namna ya kumshinda.
Hapo mimi sina cha kuongezea.
Unajua Grace, lazima hili jambo limekuumiza sana na wazazi wako pia wameumia sana. Lakini nadhani unafahamu juhudi yangu mimi jinsi nilivyopigania jambo hili tangu mwanzo.
Najua baba. Kwa sasa baba, sasa hivi tufanyeje? Au labda nilikuwa nataka tu kujua ulichoniitia ni nini?
Grace, jipange, utaolewa na Hans.
Ana, najua sasa hivi huwezi kuniamini na wala sidhani kama utaniamini tena. Lakini please, kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo gani?
Naomba uongee na Dr. Hans. Na please naomba umwambie kwamba nusu ya share zangu akupatie wewe na nusu zibaki. Lakini pia katika asilimia 15 za share zangu asichukue hizo share akupatie wewe, lakini uziangalie kwa ajili ya mke wangu pamoja na mwanangu. Please Ana.
Sasa kwa nini asichukue mke wako moja kwa moja?
Okay, ni kwa sababu sihitaji familia yangu wajiingize katika haya mambo.
Mimi siwezi kumwambia Hans kuhusu hizo habari za shares na
Ana, kwa nini?
ataanza kushuku mambo, alafu mimi kipindi hiki sitaki kabisa kugombana naye.
Please Ana, I beg you, fanya kwa ajili yangu.
Siwezi Jo.
Okay. Basi sikiliza Ana, mimi nina wazo. Sawa eh? Naomba mimi na wewe tufunge hata ndoa ya uongo. Yes, tufunge harusi tuonekane kwamba mimi na wewe ni mtu na mke wake. Baada ya hapo wewe endelee kuziangalizia hizo share zangu. Ili hata ikitokea kwamba sipo hapa nchini au nimekufa, basi wewe ndio mwangalizi.
Sijui, ngoja nifikirie.
Ina maana umeamua kumkana jamaa yako, sio?
Mi Jo sio mwenzangu. Alafu hivi unajua kuwa Jo ameoa na mke yule?
Habari za leo kaka.
Sio nzuri.
Vipi?
Nimemkuta binti yako Winnie njiani kule ameanguka, yuko chali kabisa.
Vile vile wewe mtoto wa kiume na hauna mwanamke, kwani tusiitumie hii fursa tulionayo tukafanya kitu hapo?
Sasa hapo mimi naona tutaenda sawa.
Usimwambie baba wala mama. Hii siri yetu ya mwanzo sasa.
Madaktari wanasema nini hasa?
Wanasema aling'atwa na nyoka.
Pesa gani?
Zile pesa alionipa Madam Jane.
Yaani wewe naye pesa hata hujaifanyia kazi yoyote alafu bado unaidai. Ya nini?
Lakini nilijaribu kuifanyia kazi Tanasha.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawa kumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda yawa.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji shingo,
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tu na moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, usije ukahaba.